By the way, makoti mujichunge sana, musikuje tumbukiza Kenya kwa shimo. Juu naona by the way nyinyi makoti, kulingana na vile mumehukumu Waititu, naona iko kimkono fulani hapo, kile kina wa control, sio nyinyi mnajicontrol, mna controliwa. Na hii kesi ya Waititu tukiangalia hii kesi mumemhukumu kulingana na ile mkondo wako ya kisiasa, ile mlengo yako ya kisiasa, hiyo najua ndio mumemhukumu nayo. Juu kama Waititu by the way angekuwa pande ya gava ama angekuwa na support hii gava, hakuna vile munge hata hiyo kesi mungeitupilia mbali. So imekaa ni kama Waititu gavana wa mbele hii Kenya kutoka iumbwe. Kuna magavana wengi sana wako na macorruption, wale kwanza walikuwa kwa hizo masirikali zilipita. Mtu kama Kidero ni pesa ngapi aliiba kwa county? Na tukasikia amepelekwa kotini, mpaka leo hii hamjai mhukumu. Na hatujaisikia mpaka hiyo kesi yake vile inaendeleaga. Mtu kama Manda walikula pesa za wazazi mingi sana. Kesi yake hatujaisikia. Mtu kama Oparanya pia alikula pesa za county mingi sana. Hata kesi yake hatujui vile inaendeleaga mpaka leo hii. Pesa ya Kimarere mabilioni ya bilioni hatujaisikia vile inaendeleaga. Mpaka ya Anne Waiguru, pesa za NYS plus hata hiyo governor hatujaisikia hizo kesi vile zinaendeleaga. Mbona ya Waititu ndio imekuwa serious sana kuliko hizo makesi zingine zote? Juu hiyo ndio gavana wa mbele kusikia amehukumiwa. Hatujaisikia gavana mwingine amehukumiwa. So ni kuoneshana iko kimkono fulani kina wa control nyinyi. Watu kama Mwangi wa Iria ameiba pesa mingi sana za county. Mtu kama Wambura ameiba pesa mingi sana za county. Hatujaisikia mnawahukumia. Na hatujaijua hata vile makesi zao zinaendeleaga. Huh? Watu kama hawa Alice Ng'ang'a na Kagombe vile waliua kijana wenyewe huku Thika. Wazazi wanabaki wakilia. Wanashindwa wakimbilie wapi? Wakimbilie hizo makoti. Na hizo makoti ndio mna hukumu mtu kulingana na ile mrengo yako ya kisiasa. Huh? Jo makoti mchunge sana. Msitumbukize hii nchi kwa shimo. Sasa nyinyi ndio tunategemea sana 2027. Tunajua kuna makesi mingi sana zitaletwa kuhusu uchaguzi. Kama mtaamua hivi juu ya mtu fulani, nyinyi mtatumbukiza hii Kenya kwa shimo. Hiyo ni siri nawaibia nyinyi makoti. Waititu si yeye gavana wa mbele. Magavana wako wengi sana wale wameiba vitu za watu na hatujaisikia mumehukumu hata mmoja. Wacha kando na magavana, hata ma MP. Pesa za sukari, pesa za mahindi, hatujaisikia mambo yake. Hizo makaburi ma DVD aliiba huko Lang'ata. Eh? Na aliuza pesa mingi sana. Hizo hatujaisikia. Lakini ya Waititu mnaikimbiza mbio mbio kulingana na ile pande anaunga mkono. Lakini hakuna shida, hata nyinyi majaji si ati mko hapo kuishi. Mko hapo na mtaenda retire. Mupitie ile mambo hata nyinyi mnapitishia wananchi. Juu kama hii koti ndio tunategemea, tutakuwa mahali kwa shida mbaya sana. Lakini hata nyinyi mretire, mkuje mulie vile sisi tunalia.